Mtazamaji wa Miki TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa.
Kuelekea kwenye joto la mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, nazungumzia Jumamosi jioni, kama ukipenda unaweza ukasema Jumamosi usiku, ndipo ambapo miamba miwili ya soka Simba pamoja na Yanga watakutana kwenye uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa, wakimenyana kila mmoja akiwa anahitaji kupata alama tatu muhimu zaidi kwenye mchezo huo. Sasa leo hii bwana msemaji wa Simba Sport Club alikuwa akizungumza na ameweza kubainisha hali za wachezaji ambao wanacheza kunako kikosi cha Simba na kikosi cha Simba ambacho kinaenda kumvaa Young Africans siku ya Jumamosi. Unajua watu wengi wamekuwa na wasiwasi baada ya kuona mchezaji kama Musa Pinpin Kamara ambaye ni golikipa wa Simba pamoja na Che Malone Fondoh kukosekana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa Simba dhidi ya Coastal Union pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, unazungumzia mkoani Arusha. Pengine labda watu wakajaribu kujiuliza nini ambacho kinajiri. Ni kweli, unajua ukiachana na mchezo ule na wachezaji wale kukosekana, pia kuna ishu za mazoezi. Je, huko mazoezini hali za wachezaji zipo vipi? Ni wachezaji gani ambao watakosekana mpaka hivi sasa na ni wachezaji gani ambao wamerejea kutoka majeruhi? Bwana Ahmed Ally anakwambia kwamba wachezaji baadhi ambao walionekana kukosekana kwenye mchezo uliopita, unamzungumzia mchezaji kama Musa Pinpin Kamara pamoja na Che Malone Fondoh, mpaka sasa hivi wako sawa sawia kabisa kuweza kuwatumikia jeshi la Simba Sport Club chini ya mwalimu Fadlu Davids kuelekea kumenyana na Yanga African. Na wachezaji wengine hali zao ziko salama salama tena salama kabisa. Hapa watu wanajaribu kujua Jean Charles huwa ameamkaje, Dese Mukwala the hat-trick man wa Simba pamoja na wachezaji wengine wengi, wote wameamka, wako vizuri, wako vyema kabisa na wako tayari kwa ajili ya kuwavaa Dar es Salaam Young African. Kwa taarifa nyingine yoyote ambayo itatokea kutoka kwenye kikosi cha Simba Sport Club ama Dar es Salaam Young African, tutaendelea kukujuza. Wewe cha kufanya endelea kukaa nasi hapa. Sasa msikie Ahmed Ally kile ambacho amekizungumza kuelekea kwenye mchezo huo ambao utakuwa ni taswira katika nchi yetu ama katika soka la Tanzania kama inavyofahamika nchi zingine, timu kubwa zikikutana kama Mamelodi Sundowns dhidi ya Kaizer Chiefs ama dhidi ya Orlando Pirates, Zamalek dhidi ya Al Ahly, lakini kwa upande wa Tanzania ni Simba dhidi ya Yanga. Ni mechi ambayo inasimamisha nchi kweli kweli. Asante kwa kuwa pamoja nami. Mimi ni Dr. Miki, karibu tena na wakati mwingine. Hii ni Miki TV.